Slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take
Hey, hey, hey guys, how you doing? Good afternoon to all of you. This is Vibe Maskani with me, your super duper host, Mercy Soni. How you doing? Mnaendeleaje? Siku imeanza vipi? How is your week coming along? Remember, this is Boda Boda Radio na tunasema this is the number one digital radio station fostering the empowerment of the Boda Boda community. Na wasee wa Boda Boda tunawapenda. Hii ni station yenyu, so remember you can find me on Boda Boda Radio on Facebook, alafu pia pale kwa mtandao tuko live kwa Facebook sahi. So if you wanna talk to me, niambie siku yako imekuwaje, umeanza wiki aje, what's new in your hood, ni nini inafanyika that is amazing that you think we should be knowing. But hey, I'm super duper fantastic. When you wako live, you can see me. I'm all glittering. Yani, it's an amazing week. Niko na psych na niko hapa na nyinyi kuwa entertain. Yeah, like nimesema before, hii ni Vibe Maskani. Yani tuna vibe, tuna vibe, tuna enjoy some amazing cool music. Na pia in this particular show tutakuwa tuna discuss yani the things that have been trending in the 254. Yani tutakuwa tuna discuss stories ambazo zinafanyika, na pia weka msee wa boda utakuwa unaniambia ni nini una experience, what is new, ni nini unataka wasee, yani nini unataka ikufanyikie during this week. Yeah, yani tutakuwa tu tuna vibe, yani we'll be vibing and vibing and vibing, and at the same time tutakuwa na msanii wetu. So kama uko na msanii unataka kusikiza story yake, acha hapo comment yako kwa Boda Boda Radio under #VibeMaskani, na tutakuwa tunatafuta huyo msanii ambao unataka kumsikiza, kumuona, alafu tutakuwa tunamleta, tuna vibe kidogo. Yani this is the Vibe Chill Show with me, your host Mercy Soni. Kuna story ambayo ina trend 254 where wasee, wacha niwaambie, kuna msee anajulikana kama Big Man Stevo. Yes. So Big Man Stevo ni kama amekuwa hero kwa a couple of guys kwa sababu anasema yeye anaweza drive boda boda tatu. So we'll be finding out about this guy, and it is alleged that yeye anaweza marry au mademu watatu ni matriplets. So utakuwa tuna find out who is this guy, who are these ladies, hii kitu ni ukweli, are they ready to commit into a relationship wakiwa watu tatu? Na now tuko na Big Man Steve. Not only that, tutakuwa tunajiuliza maswali guys. Nataka mkae rada, mniambie ila family siku hizi we unaogopanga budako bado, ama unaweza fanya ka TikTok challenge, yani unaweza sakata rumba, unaweza dance kamia mor ukiwa na budako, ama bado ukiona mzae unatoka teke teke, yani wewe na mzae ni kama maji na mafuta. Ama siku hizi ya unaweza vibe na mzae, ama kwa wale ambao wanapiganga sherehe unaweza piga sherehe na mzae. I'll be telling you about that also as you share your stories. As for me, mi naweza sema bado kuna line. Line bado ni mbili, but when we want to talk about something, we get down to the situation. Yeah, remember guys, this is Boda Boda Radio with me, your super duper host Mercy Soni, na tuko ndani ya Vibe Maskani. Yeah, inamaanisha we are vibing. We are vibing to your best hits, na kama unataka kusikiza ngoma fulani, send us your request, we'll be vibing with you. Let me know where you're listening from na ni nini unataka kuniambia in this time. Pia tukimaliza story za Easter Easter unataka kushare na mimi. Keep it locked on Vibe Maskani. This is Boda Boda Radio. Mercy Soni, and remember you can find us live on Facebook, yani Facebook Live on Boda Boda Radio. Utakuwa unatucheki pale, tunakupatia show moto moto, show watagwan right at the 254. Yes, na vile umesikia tunaifanya proper. Yes, and speaking about kufanya vitu properly, the one and only Nyashinski mwenyewe, yani alidrop the dopest dopest concert ever at Carnival. Manze, this was one of the biggest concert enye ishai fanyika.
Actually from the start of this year. So Nyashinski finally launched the Shin City concert. Na hii concert, I don't know what was so amazing about it. Wale ambao mli attend and you're watching or you're listening to me on Boda Boda Radio, let me know kama uli attend hii concert, what was the most amazing thing that was happening? Yani ni nini uliona hadi ukasema what, this was amazing? Kwa sababu nilikuwa naona pale kwa mtandao watu walikuwa wamechocha hii kitu wakasema, I had a friend pia alikuwa amepiga picha, yani alikuwa amedunga style ya Nyashinski there pale. Shout out to Lucky, alikuwa amedunga her black pants na koti refu ya black na zile miwani, yani ku copy copy pale Nyashinski. So watu walikuwa wanasema the concert was dope, na pia kuna mtu alienda pale akasema, I don't think there's somebody that can throw such a dopest concert. Isipokuwa, guess who? Nyashinski himself and Sauti Sol. Mwanzo, kama wewe unapenda kuattend hizi concerts, hebu niambie, is it true that nobody else in this 254, kwa wasanii wote ambao unapenda, hakuna msee anaweza throw such a dopest concert isipokuwa Nyashinski na Sauti Sol? Well guys, also in the process of that concert happening, kulikuwa na vitu ambazo zilikuwa zinafanyika and there are some amazing people that had attended the concert. One of them is our amazing couple writer, the 254, kina Wahu were also attending. But guys, let me tell you, nimekuwa nikisikia wasee wakisema sana sana the guys, the dudes wanasema, ah, mi siwezi enda dunda or siwezi enda concert na demu wangu. So because oh, sijui atakuwa analeta story mob, atakuwa anasema oh, mara anasikia baridi. Yaani anasikia baridi, so inabidi umetoa jaketi yako umempatia. Mara unasikia anasema oh, sijui wewe unaangalia mtu fulani sana, ama unaona dem fulani amevaa outfit, alafu unasema hey babe, hiyo outfit pia mi naweza vaa. Yani unajua, yani kwenda out na your significant other, watu husema, especially the dudes, wanasemanga haiwezi fanyika. So if you're a dude and you're listening to me, hebu niambie, wewe unaweza peleka msupa wako out, mnaweza enda pamoja? And the most amazing thing for me was that Njugush alikuwa na Sele kwa concert. Sijui kama mmecheki, endeni pale kwa mtandao mtaona Njugush alikuwa kwa concert na Sele. Alafu the most amazing thing is that you guys walikuwa wameshikana, yani Njugush ame cuddle Sele kiasi na walikuwa wanaimba, they were vibing to Nyashinski's song. Na wase walikuwa like, kumbe hii kitu inaweza happen. Yani mimi na msupa tunaweza enda concert na tujibambe, and it's just about me and you. Yeah, so that for me, that was the most amazing thing during this Nyashinski concert. I don't know what was your outstanding. Ni nini ilikuwa outstanding for you? Was it the lights? Was it the performance? Was it also seeing other artists though that showed up? Na pia nasikia fununu, there was also a senator that was present. And not only that, there are also some gospel artists wenye walikuwa wame attend e concert, which brings us to our next conversation that I'll be talking to you guys in our next segment. Na tutakuwa tunajiuliza, was it right for this gospel artist to attend the concert? Kwa sababu kuna our super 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 wanamuita Moshene artist ambaye anaitwa Ringtone, na alipose question na akasema hiyo place walikuwa wameenda kufanya usherati. So stay tuned with us on Boda Boda Radio. When we come back, tutakuwa tuna discuss ni nani uliona, what was significant, and was it okay for other gospel artists to attend this concert? Stay tuned. Welcome guys to another segment of the Vibe Maskani. My name is Mercy Soni na bado tunaendelea ku vibe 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 on 1 2 3. Remember, this is Boda Boda Radio, your number one digital platform and production house that is fostering the empowerment of the Boda Boda community. Now, wase wangu wa Boda, remember, as we are starting this brand new week, maintain road safety manze, tufanye kazi kwa bidii and at the same time, wale macustomers wetu wako pale, yani tuwahudumie vizuri to ensure that yani sisi kama boda boda community we are keeping it cool, fresh and amazing. Yes, na pia tunapoendelea na story yetu ya concert, Before I went for the break, tulikuwa tunasema stories kadhaa wa kadha ambazo zilikuwa zina happen during this concert, and one of them is that we had some amazing, one of our best gospel artists ambao walikuwa wame attend the Nyashinski concert. And what is so amazing about it is that unajua kama kawaida, yani Ringtone Apoko, yani lazima tu angekuja kuongea, yani lazima tu atakuwa na kitu ya kusema, and it's something that most Kenyans have responded to it na wakasema ni kama hate speech. But kabla tufike hapo, we kama msee wa boda, let me know ni nini uli experience during the Nyashinski concert during this weekend. Ni nani ulikuwa na wateja, ulibeba msee ambaye alikuwa yani hajiwezi? Also our riders, our Uber riders, let me know in the process of transportation, yale wale ambao ulikuwa unawa transport, what was the amazing thing that happened? Walikupea story, walilipa ama hawakulipa, ama mtu alienda na pesa ya fare? So Ringtone alikuja akasema, and I quote, Ringtone alisema, alikuwa anaongelesha Nyash, akamwambia, "It's better you sign for watoto badala ya walevi. Carnival ulifurahisha shetani na mapepo, shame at you, Nyashinski." Yeah, so that was Ringtone's comment. So Ringtone alikam na hiyo ndo comment ambayo alikuwa ana forward to Nyashinski. So wengine Makenyans walikam wakasema that was totally hate speech. Yani yeah, he's always there to hate and hate and hate. And that's why, guys, I told you, let me know if you attended the concert. What was your best experience on it? Yani ni nini ilikubamba zaidi? What was that light moment? And also for those guys that mnasema ati, "Oh, me, I can't take my significant other to a concert like that. Ati udem atanisumbua ama oh, udem anaweza nitoka na mtu mwingine." There are also such stories. Wengine wanasema, "Oh, mi kwenda naye nitaibiwa ama nini nini." And also kama uliibiwa during this concert or phone yako ilienda ama hata viatu or anything, let us know how this concert went down for you, right? So in the process of the weekend also kuna kitu ambayo ilifanyika. So we have these triplet ladies. Tuko na Evelyn Wanjiru, tuko na Mary Muthoni na tuko na Catherine Wanjiru. Yani Wanjirus and Muthonis. So these triplets, supposedly, yani kuna rumors wanasema they have fallen for one man. He, Wanjiru na Muthoni na Catherine. Is it possible, guys, to fall for one man? And remember, these ladies are triplets. Yani wametoka kwa tumbo moja. Si ati ile ati wewe unatoka, then after a few months ama after a few years uko na sister. Hapana. Yani hawa ni watotos. Yani hawa ni madem au wametoka kwa tumbo moja almost the same time. Wanasema, "Hey, we've fallen for this man." Na the guy anajulikana kama Big Man Stevo, he's a YouTuber. So in our next segment tutakuwa tunaangalia hii story at length. Unajua hapa Vibe Maskani we are always vibing. So tutakuwa tunaangalia hii story, tunasikia Big Man Stevo anasema supposedly, yani in the very few next months atakuwa ana throw a mass wedding na atakuwa ana wed au madem. So watakuwa ma sister in laws at the same time, na pia at the same time watakuwa ma sisters, na at the same time watakuwa ma aunties. Wadau, itakuwaje? Like how? Alafu pia Big Man Stevo atakuwa ndio the dad na atakuwa the brother in law na pia atakuwa uncle. This is Boda Boda Radio, the number one radio platform fostering the empowerment of the Boda Boda communities. Wase wangu wa boda, niambieni hii story unaona itakuwaje? Stay tuned right here on Vibe Maskani with me, Mercy Soni. See you in a short bit. Hey guys, welcome to Vibe Maskani. Yani tuko ndani ya Boda Boda Radio na tunazidi ku vibe 1 2 3 1 2 3. Let me know where you're listening me from, yani uko maeneo gani, unafanya nini, na niambie pia Easter yako imekuwa vipi, weekend pia imekuwa vipi, na what was the most amazing thing during your weekend? Yeah, I would just like to big up a few guys that are tuned Right here on Boda Boda Radio. Yani ni wasee ambao wako na sisi, yani wanatusikiza, wanasema show iko fiti fiti fiti. Big up to Hoffman mwana wa mzazi, anatuma mahighs, anatuma malikes, anasema show iko fiti fiti. Big up to Kavisa Katiku, ana pia ako on and on, anasema show iko fiti. Also big up to Desmona Dylan. Hey, wadau siku hizi majina majina, yani mmevuka boda, yani hakuna kina Mutuku kina Wangoi, yani majina mzito mzito. We also have Kelvin Kalama pia ambaye ako on na anasema show iko fiti fiti fiti. So guys, before we went for the short commercial break, yani tulikuwa na story moto moto ambayo Wakenya bado wanatry ushaisikia story alafu unatry yani ku wrap your mind around it, yani unatry kufigure out hii kitu yani inaweza fanyika. Yes, we are talking about no other than the triplets, yani tunaongelelea matriplets Evelyn Wanjiru, Mary Muthoni na Catherine Wanjiru. Yani Wanjiru na Muthoni wamesema kuwa they have fallen for one big man anajulikana kama Big Man Steve. Na story inaenda hivi kuwa ase wako ready kutie the knot, yani wako ready kusema I do. So kabla tuende break nilikuwa nauliza yani maoni yenyu, yani hii wedo itakuwa aje? What will be the relationship between the three triplets? Na wasichana ni warembo, endeni pale kwa mtandao pale kwa Boda Boda Radio mtaona tumeweka picha ya wale warembo ambao wako pale yani unajua matriplets venye ukuwa, kama ni nguo color ni almost the same, kama ni hairstyle yao pia ni the same hairstyle, wako pale yani wasichana warembo wanakaa fiti fiti, wanasema wako ready kutie the knot na wako na the same interest and at the same time wako na the same feeling about Big Man Steve. So swali yetu tunauliza, is it possible for one man to fall in love with more than one lady? Yani hata sitaki kwenda mbali niseme more than two ladies. Mi nauliza tu, is it possible for yani mwanamume mmoja yani anaweza sema kuwa ngumi ni more than bwekse, yani inaweza kuwa more than two? Mi sijui wase, but for me what I know, a heart, one heart goes for one lady. One heart, yani roho moja inafaa kupeanwa kwa mwanamke mmoja. So sijui kama ushai experience ama ushai come across a story where unapata kuwa one man can get involved with more than two. Sasa so ina imagine kama mkiwa wawili, yani mnakuanga mmepelekana mbio, mnasema main na side. Sasa mko wawili, imagine we ni dem uko na sasa hata saa hiyo labda ujui we kama we ni main ama we kama we ni side, mko wawili and you're driving each other crazy. Sasa imagine kama kuna third party sasa, ama mtasema kwa hii story itakuwa ni fair kwa sababu ni matriplets na ni masisters, yani wataelewana, watasort kitu kinyumbani. I don't know if that is a situation, lakini hao wamesema wako ready kutie the knot na ni kitu, ni story ambayo ina develop, wanaendelea. Big Man Steve amesema ako in the process ya kupanga wedding and this thing is about to go down. Yes manze, it's a reality na ni kitu ambayo itakuwa inafanyika. But as we talk about that process, remember hii wiki bado Prezo pia alikuwa amesema mafuta imeingia. Also, I want to know for you my boda boda guys, kazi bizna imerudi fluently, hata kama bado mafuta imepanda, kazi imerudi kuwa vile ilikuwa before, ama bado mafuta iko lakini bado maisha ni ngumu? So let me know what is going on pale chini ya streets, huko chini maisha iko vipi? Tumerudi kama kawaida as you even ponder about this story, ama bado maisha ni ngumu? Remember, this is Boda Boda Radio and we are live on Facebook. Remember, you can also leave your comment kama uko na ngoma ambayo unataka kusikiza right here on Vibe Maskani. Make sure you drop that and we shall do it for you. Remember, this is Boda Boda Radio. Stay tuned.
Vibe Maskani, tuko ndani ya Boda Boda Radio, and remember this is your number one digital platform fostering the empowerment of the Boda Boda community. Yani wasee wa Boda Boda tunawapenda, yani nyinyi ni watu nguyas, and we keep on supporting your work, and just know that you are doing an amazing job. Just imagine asubuhi wakati ambao umelate, yani unataka kufika pale kwa ofisi, unataka kufika pale kabla boss afike, yani umechelewa, umechelewa, pengine mvua imenyesha, traffic is heavy and you can't board that matatu. Who is your guy to call? Yani who is your savior? It is that boda boda guy ambaye anakwanga pale amepark nduthi yake freshi barida anangojea umwambie, yani umpeleke place fulani, and you know what, within very very few minutes utakuwa unafika pale kabla ya boss wako, unafika pale pale, unawasha kama ni kompyuta, kama ni kuanza kupeana chai, kama ni kufanya nini, kabla boss wako ajue ulikuwa umechelewa. Yani hawa ni wasee ambao wanafanya big things in our community, and here is where we big up you guys and we are telling you that kazi yenyu tunaikubali right here on Boda Boda Radio. But hey, remember pia nyinyi wengine wadau wenzangu, tuko pamoja, tuko ndani ya Boda Boda Radio where we keep it fresh on Vibe Maskani, na tulikuwa tunazidi kuchapa story, tulikuwa tunazidi kuvibe. We were talking about the big man Stivo, na tuko na comments hapa, wasee kibao walikuwa wanasema hao hawawezi, yani mtunguyas haiwezi fanyika. There is no way you can have more than one lady in your life. Yani venye tu nilikuwa nimewambia wadau, the heart is one and it can only carry one lady. Yeah, wanasema kuwa hiyo haiwezi fanyika. Also there's a guy called Chris. Chris anasema wacha Stivo aride jinsi apendavyo, yani wacha yeye acheze kiyeye, na pengine wanaweza take an advantage, yani waone kuwa ya Stivo ikiwork out pia sisi tunaweza fanya the same thing. I mean, most men are what? I won't say it kwa sababu nikisema the ladies watanimeza, ma ladies watakuwa wanasema wewe manzee, wewe hujatuongelelea, wewe unawapatia right, yani unawapatia go ahead, ni aje we ni mdem unafaa kutupigania hapa, unasema haiwezekani. But remember, this is Vibe Maskani where we vibe on dopest and amazing show. Keep on sending your comments na kuhusu story ya Stivo, tujue kuwa is the heart one heart, is it meant for one person ama pia heart, unajua nasemanga heart huwa inakuwa pumped na damu, so pengine heart inaweza stretch heart inaweza stretch kiasi mka fit in mkiwa wawili, watatu, wanne, watano. I don't know guys, let me know, do you feel the heart can stretch tukiongelea story ya Stivo? But naona muda unatupa kisogo pia. Tukimalizia malizia guys, I have this amazing story that we want to talk about. Na hii story, it's an amazing story that has happened pia over the weekend. Yani we have one big man bazoo, huku tunaweza mwita big man bazoo, anajulikana kama Rick Ross. Yes, so for those who do not know who is Rick Ross, Rick Ross is an artist who is based in the USA. Na pia pale nyuma kidogo kulikuwa na rumors za Rick Ross. Yes, so Rick Ross is a big man bazoo, alikuwa ana roll with a celebrity in Tanzania, yani baby mama. For those who would like, baby mama wa Diamond anajulikana kama Hamisa Mobetto. Yeah, so for most of you would kwa wale ambao ni mafans wa Rick Ross wanatambua ngoma zake, na pia for those that knew Rick Ross through Hamisa Mobetto, also Rick Ross is an artist, he's based in the USA. So Rick Ross did an amazing thing over the weekend, manze. He went out, yani he went out of his way, akafanya kitu ambayo most of the American artists, they don't easily do it. And what I'm talking about is coming to Africa. Yeah, these American artists husema Africa is our homeland. But the question is, how much do they invest, not only financially, but Investing in terms of just coming and spending their time in Africa with their African people whom they claim is their people, yani it's their motherland. Yeah, so most of these artists huwa hawafanyi hivyo. And Rick Ross, big man Rick Ross, na unaweza mcheki pale on our Boda Boda Radio website. Tuko live, remember, kuna picha ya Rick Ross. So if you don't know Rick Ross, you can check out on Boda Boda Radio Live, utamuona big man Rick Ross ako pale. So most of these American artists, they never invest in whatever way. The only thing we do, wanakuja, wana take their time, wanaenda pale maybe Masai Mara, wanajivinjari, yani wanafanya big things pale, wana enjoy our sun, wana watch our animals, but they never have the time to donate and spend time right here in Africa. So when we come after the short break, nitakuwa nakuambia what is this big thing that Rick Ross has done over this weekend. Ni nini alifanya that was so amazing in one of our African continents? And this continent was say it's not si ati ni country kubwa sana. No, it isn't a big country, and actually si ati ni country ambayo imefanya something amazing or something new. It is just a simple country right here in Africa. Stay tuned on Boda Boda Radio. Remember, this is Vibe Maskani with me, your super duper host Mercy Son. Remember, this is where we vibe and vibe and vibe. Stay tuned. You are speaking and yani mnansikiza Mercy Soni, tuko ndani ya Vibe Maskani, na vile before we went for the short break nilikuwa nawapatia story kibao about an amazing artist pale maeneo ya USA, anajulikana kama Rick Ross, ambaye aliamua ku make his Easter super super amazing. And the country that this guy decided to tour was in Angola. Yani wase, hata ungeambiwa uguess, I know you could have taken the whole day to realize that Rick Ross alikuwa ameenda maskani ya Angola. Yes, he had gone to the slums of Angola. Yani akaamua ku spend time with the less fortunate members of the society. Yani u superstar aliamua kwenda pale kugive give, and also at the same time aliamua kuongea na wasee individually, just interacting with them. Now I was say most of these guys that live in the slums were so happy, were so inspired by these artists who decided to just take their time to go to the slums and interact with them. And at the end of the day, the big man boss alikuja akaambia other artists that it is important, yani wasi sit back and relax, yani wako pale wana enjoy their good times and their money and all spendy spendy, yani wa take their time to support the African content, because you guys, we have talent here, but at the same time, without the support of the big guys at the top, it is very much impossible for us to reach at the top. So that was what was trending during this weekend. Na pia kabla nimalize, wacha ni put some shout out to you amazing guys mwenye mmestick na sisi from when we started all the way to this time tumekuwa on air, yani tumekuwa tukichapa story. Amazing, amazing people. Tuko na pale Hoffman ambaye alikuwa ametuma moto moto, yani anatuma mwaki mwaki, anasema the show was super super amazing. Pia tuko na Sarah pale alikuwa anasema the show is amazing amazing na wame enjoy. Remember guys, this is Boda Boda Radio, na yani tunamaanisha Boda Boda Radio right here. We are the number one platform that fostering the empowerment of the Boda Boda community. Now, as we are finishing up, remember you can download the Boda Boda app on your Google Play Store. Yani enda pale kwa your Play Store pale pale and click on, yani type the word Boda Boda Radio and just download that app. Itakuwa ina make sure that anytime we are on air, utakuwa na sisi bumper to bumper, bumper to bumper, yani same time right here at 2, yani kuanzia kesho, kuanzia 2 all the way to 5 p.m. Tutakuwa tuna vibe na nyinyi pale on Vibe Maskani with your super duper host Mercy Soni. Tutakuwa tunaangalia what's new, pia kama kuna ngoma mpya imetokea tutakuwa tunaidiscuss, tunajua hii ngoma ilikuwa how much, nani alitoa, ilitoka lini, iko na views ngapi. Na pia kama uko na msanii wako, wewe kama bodaboda rider, kuna msanii ambaye umekuwa ukitaka kujua Huyu msanii anaishi aje? Anatumianga means ya boda kuenda job? Anakuanga anapenda nini? Anakula nini? Anafanya all that. Let me know on our website na tutakuletea huyo msanii right here on Vibe Maskani. I have been your host, Mercy Soni. See you kesho, same time, same place. We'll be doing amazing and dopest thing. So stay tuned right here on Boda Boda. Tutakuwa tunaendelea kunawapatia music 1 2 3. Enjoy your time and keep it locked.